Kanisa Media TV.
Na umma unasikitisha, na mambo kila siku yanakwenda kuwa mabaya. Tuliashiria katika khutba ile kuwa watu hawajali tena, hawaonei haya muone haya Mungu wala waja wa Mungu. Sasa wanajirikodi wakifanya makosa yao na wakijieka na kujianika katika mitandao ya kijamii. Yanazidi yasikitisha. Ndani ya wiki 2 hizi inkuwa tena sasa si mwanamume na mwanamke kujirikodi kufanya maasi, inkuwa sasa mpaka wanaofanya uliwati wanajirikodi wakiweka kwenye mitandao, wanaofanya usagaji mwanamke na mwanamke mwenzake wanajirikodi wakijiweka katika mitandao, mabinti wadogo wadogo wanajirikodi wakijichezea na toys wakijiweka katika mitandao. Tuelekea wapi? Hawa si wengine ni dadangu mimi na wewe. Hawa si wengine ni binti yangu mimi na wewe. Mimi na wewe tumekaa katika sebule, tunajua binti yuko ndani ya chumba chake mwenyewe, pengine yuasoma, yuatalia, yuko sawa, kumbe anafanya ya kuyafanya. Na masulia tutakwenda kuulizwa ni mimi na wewe. Sisi ndo tuliowapa masimu, sisi ndo tuliowapa pesa za kununua bundles, sisi ndo tuliowapa nafasi ya kukaa chemba faragha. Kuna kitu hatari kama hicho, wakaweza kujiunga katika mitandao ya kijamii, wakaweza kujirikodi na kujipiga picha wakiwa nusu uchi, bali na wakifanya makubwa zaidi ya hayo, wakiposti katika mitandao. Yote ni sisi ambao kwamba tuyafanya, tutakwenda kuulizwa siku hiyo na Mola Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nara. Kwa hivyo tuweni makini katika hili swala.